Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutakuelekeza jinsi ya kubadilisha betri ya kompyuta yako ya 150018 inayojizima bila taarifa. Kwanza, ni muhimu kuelewa dalili za tatizo hili. Ikiwa kompyuta yako inajizima ghafla, inaweza kuwa ni ishara kwamba betri imechoka au kuna tatizo lingine. Katika hatua ya kwanza, hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako ili kubaini kama tatizo ni kweli betri. Unaweza kuangalia hali ya betri kwa kutumia programu ya Support Assistant au kupitia mipangilio ya mfumo wa uendeshaji. Ikiwa unabaini kuwa betri ni tatizo, hatua inayofuata ni kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Hii ni huduma inayopatikana katika maeneo mengi ambapo fundi anaweza kuja nyumbani kwako na kufanya ukarabati. Huduma hii inaweza kuwa na gharama tofauti kulingana na eneo lako na kiwango cha tatizo. Mara baada ya kuamua kubadilisha betri, unahitaji vifaa vifuatavyo: screwdriver, betri mpya na chombo cha kuzuia umeme. Kwanza, zima kompyuta yako na uondoe chaja. Kisha, tumia screwdriver kuondoa kifuniko cha nyuma cha kompyuta. Baada ya kufungua kifuniko, utapata betri iliyofichwa. Zingatia kuwa betri nyingi zinaweza kuwa na screws za kuziunga, hivyo hakikisha unaziondoa. Baada ya kuondoa screws, weka upande mmoja betri na uondoe betri iliyochoka kwa uangalifu. Chukua betri mpya na uweke mahala pake, hakikisha inakaa salama. Rudisha screws na kifuniko cha nyuma. Baada ya kumaliza, unapaswa kuunganisha chaja na kuwasha kompyuta. Hakikisha betri mpya inachaji na kompyuta inafanya kazi vizuri. Ikiwa tatizo linaendelea, itakuwa busara kuwasiliana na huduma ya wateja au fundi mtaalamu. Kumbuka, daima ni bora kutafuta usaidizi wa kitaalamu ikiwa huna uhakika na hatua hizi. Kumbuka pia kuchunguza bei za betri mpya kabla ya kufanya ununuzi, kwani bei zinaweza kutofautiana kulingana na mtoa huduma. Hii itakusaidia kuwa na mwanga wa gharama za ukarabati na kuhakikisha unapata sehemu bora. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.